Juzi kati hapa miezi 3 serikali ilikuwa imepumzisha ziwa Tanganyika. Ni mazingira hayo, baada ya kuona samaki wamekuwa vifaranga karibia wote. Ni mazingira. Sasa kutana nako mtazungumza uchumi wa blue, mtazungumza blue carbon, baadaye watasema, si ndio? Hii ya misitu ni green carbon. Sasa nataka nizungumze pale ili sote tulioko hapa na watakao tusikia watambue kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inapoweka mipango madhubuti ya kuliendeleza taifa kwenye kila maeneo kulingana na rasilimali zilizo katika maeneo hayo, inakuwa inafanya kwa nia njema na kwa maslahi mapana ya Watanzania wote. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye ziwa hili, na mimi nataka hii kitu iwafikie wananchi wa Tanganyika na wengine. Wakati wa ziwa limepumzishwa, niliwahi kusikia kauli za viongozi baadhi wakibeza, wakilaumu, wakipinga, waungi mkono kwamba ziwa limefungwa, ziwa limefungwa, ziwa limefungwa, ziwa. Na wengine hata mpaka wakadiri kutoka kwenye maeneo yao mengine kuja kusemea Tanganyika. Na sisi tuliambiwa wananchi wa Tanganyika, wavuvi walituelewa. Taarifa nilizo nazo kwa leo, kule Karema kuna samaki wa akili. Mheshimiwa Diwani wa Karema, uongo?
Kweli wanaitwa English fish.
Wanaitwa English fish.
Yeah, na small fish.
Na small fish.
Wengi sana.
Lakini waliopo sasa hivi wavuvi wameshusha nyavu zao na wamekutana na miujiza kama ya wakati ule wa Yesu, shusheni nyavu zenu. Samaki wameonekana. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwenye uhifadhi wa mazingira, kwenye kufuata itifaki za mataifa mengine.
Hali ikoje baada ya kufungwa?
Jamani, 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 jamani. Serikali inaona mbali. Ndio maana ikaitwa serikali. Maana serikali maana yake ni serikali. Tarehe 15 jana wameingia baharini kwenda kuvua. Zimevulika samaki nyingi sana. Zimevulika dagaa nyingi sana. Tena dagaa wakubwa wa viwango na samaki wakubwa wa viwango. Hata leo tarehe 16 samaki wameendelea kuvulika wazuri. Kwa hiyo muono wa serikali ulikuwa na maono. Ulikuwa na maono. Saizi wananchi wanafurahia mazao ya ziwa Tanganyika. Kila anayekwenda baharini anakuja na mazao mazuri. Kwa hiyo serikali ilifikiria jambo la busara ambalo leo sasa linawasaidia Wanatanzania, Wanatanganyika.
Hali ya kipato sasa, kwa sababu wanavua sana sasa hizi.
Wanavua na wanauza vizuri. Jana wameuza kila sado moja, kwa tunauza kwa sado ambayo sado ni sasa na kilo moja shilingi 12,000. Wameingiza watu jana, wamelala na mamilioni ya fedha mfukoni. Maokoto mengi. Watu saizi wanacheka. Watu wamekula mteki, watu wamekula kuhe, English fish, watu wamekula kila aina ya samaki. Kwa kweli na yale mawazo ya kufunga ziwa wamesahau. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaipongeza serikali, tunampongeza Mama Samia kwa muono huu. Mungu amuendeleze na maisha mazuri mitano tena.